Kwa sababu ya muda na wakati, nataka kukimbia kimbia kidogo, na kama unaandika pamoja nami, ningetaka uandike tu kwa haraka. Leo ni tarehe 22 mwezi wa 6, na mwezi unaelekea kuisha, na inawezekana bado kuna mambo hujawahi fanya ama mambo yako haijawahi faulu, na inawezekana umeng'ang'ana sana lakini hakuna kitu imefanyika. Leo nataka nikufundishe, kuna maneno huwa inatamkwa juu ya mtu, na wakati inatamkwa unakuta hakuna kitu inatendeka. Bwana asifiwe. Leo topiki yangu naongea kuhusu jinsi ya kuwashughulikia maneno yenye madhara iliyotamkwa kwako. Bwana asifiwe. Jinsi ya kuyashughulikia maneno yenye madhara iliyotamkwa kwako. Bwana asifiwe. Nikihubiri kwa majina yangu ni Reverend Maryann, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na kwa hakika nimemuona Mungu. Hata kama vita imechacha hapa na pale, changamoto imekuwa, tumekuwa tukikimbia, tumekuwa na mambo mengi. Ukikaa kila siku ni kama kitabu ya Job yenye ilikuwa, unasikia masimu saidi hii saidi ingine, but what I thank God for, zote tuko uhai. Bwana asifiwe. Kuna watu wamekuwa mahospitali, kuna watu wamelazwa masiku kadhaa, kuna watu wamepata mambo makubwa, kuna watu wamegojeka, maajali zimefanyika, but what I thank God for is we are all alive. Bwana asifiwe. Na hiyo ni kitu ya kuambia Mungu asante. Ambia mwenzako asante kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tuingie moja kwa moja kwa neno letu la siku ya leo. Nikiongea kuhusu jinsi ya kushughulikia maneno yenye madhara imenenwa kwa sababu ya maisha yetu. Inawezekana pia kuna maneno mazuri pia imenenwa kwa sababu ya maisha yetu na labda hatujui. Ile maneno mabaya imenenwa katika ya maisha yetu, inawezekana ingine ilinenwa wakati huko umezaliwa, ingine ilinenwa wakati ulipozaliwa. Inawezekana hizi maneno uzijui na bado zinaendelea kukufuata, na hata uking'ang'ana kuomba hauonangi ubadiliko, maana kuna maneno ziliandikwa, kuna maneno zilitamkwa, kuna maneno ziliwekwa muhuri, na ndio hizi huwa zinasumbua maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Ukijiangalia na uingie kwa familia yako, kunayo matatizo huwa unaenda unafuata, zinakufuata na zilifuata familia kwa sababu ya jambo fulani iliyotendeka yenye wewe mwenyewe hata ukiulizwa haulijui. Bwana asifiwe. Hiyo ndio nataka tushughulikie siku ya leo. Tukimalizia ibada yetu, nataka uiombee na pia hii wiki yote uanze kuiombea. Twende pamoja katika kitabu ya Methali 6 mstari wa 2, hapo ndio tutaanza mambo za mahubiri yetu. Mchungaji, tusomee.
Kama umetegwa na ulichosema, umenaswa kwa maneno ya kinywa chako.
Kama umetegwa na ulichosema, umenaswa kwa maneno ya kinywa chako. Wakati unaoenda kutega samaki, wakati unapoenda msituni, kuna ndege unataka kuiga, kenye huwa tunafanya tunawekanga mitego. Bwana asifiwe. Na ule mtego ukauweka, lazima utarudi na kenye ulienda kutega. Hata sisi wenyewe kuna mambo ilitunasa kwa sababu tuliiongea ama ilinenwa. Na ndio maana unasikia kitu fulani nikitaka kufanya haifanyiki kwa sababu kuna mtu alininenea maneno machafu. Bwana asifiwe. Na wakati maneno machafu inatamkwa, hata kama wewe uko mbali aje, lazima itakufikia. Maana mwenye amenena, amenena akiwa anakuelekeza ule mshale. Bwana asifiwe. Hebu rudi hiyo basi tena mchungaji. Bado tu hapo.
Kama umetegwa na ulichosema, umenaswa kwa maneno ya kinywa chako.
Bwana asifiwe. Praise God. Umenaswa na maneno ya kinywa chako. For example, mtu anaweza kukuuliza ulifika class, umwambie nilifika form 4. Naye ndani yake anasema hata hauendelei, utafika hapo.
Usikie vile maandiko ilikuwa inasema hao watu wa Mungu wakiongeleshwa na Yohana. Yohana 6:63.
Roho ndiye atiaye uzima,
Roho, hebu sikia, Roho ndiye atiaye uzima. Kwa hiyo maneno ni roho. Tuko pamoja? Tunaelewana? Wakati Adam alipoumbwa akiwa katika bustani la Eden, maandiko yanasema ya kwamba Mungu alipomuumba aliweka roho ndani yake ndio asimame akuwe uhai. Wakati watu wanakutembeza kwa mganga, wanaendaka wanasema nataka asukumiwe roho ya umaskini, nataka asukumiwe roho ya maajali, nataka asukumiwe roho ya kutowahi oleka. Roho inaweza simama ikiwa uhai kwa njia mbili, kwa mazuri na kwa mabaya. Tuko pamoja? Tunaelewana?
mwili haufai kitu.
Mwili haufai kitu. Mtu akikufa tunasemanga aje? Roho imekatika. Bwana asifiwe. Roho imekatika. Mtu akiokoka kwa kanisa aanze kuongea na lugha, tunasemanga amejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo roho unaweza sukumiwa mazuri na usukumiwe mabaya. Na roho huwa inaenda kama pepo, na huwa inapaa angani, inangoja tu wakati wake wa kutumwa mahali inatumwa. Mtu akitamka neno kwa sababu yako, anaiamshia roho fulani, ndio ikienda kukufanyia matendo mabaya, ile ilitamkwa ifike na ile spidi imetumika. Kwa hivyo inalingana umeituma kufanya nini. Yesu akiongea alikuwa anasema ya kwamba kuna hao watu tunasemanga ni ndugu zetu, kuna watu tunasemanga ni madada zetu. Bwana asifiwe. Lakini wengi wetu wanasukumiwa maroho kwa wale watu wako karibu nasi. Kiria gikunyariraga ni gikuĩ makiria. Praise God. Mimi naweza ona hii sandi imesimama hapa na maneno yangu niseme sandi haitasimama, itakuwa imekatika. Kama mwenye kuna sandi hajasikia atapata sandi imekatika, maana kuna mtu alinenea vibaya. Kwa hivyo ile roho ilisukumiwa pale ndiyo ile, lakini nami niingia hapa na ndani kufundishe, nitamke maneno za kusema hii itakuwa uhai kila wakati. Maisha yako lazima ikuwe uhai. Shetani apende asipende, lazima ujifundishe kugeuza maneno zenye zimetamkwa na mwanadamu. Mtu anaweza jifanya nabii, ajifanye mtu anaona maono, ajifanye mtu anajua zaidi kukuliko, ajifanye pia kuna masomo zaidi, aanze kukutamkia mabaya kwa sababu sasa na wewe mwenyewe hauelewi njia ya kuipitia. Usijali, jua kugeuza zile maneno. Bwana asifiwe. Tuende katika kitabu kingine haraka haraka. 1 Corinthians 14:9. Nataka tukimbie mbio.
Vivyo hivyo na ninyi mkinena maneno yasiyoeleweka
Vivyo hivyo na nyinyi mkinena maneno yasiyoeleweka katika akili.
katika akili, mtu atajuaje mnalosema?
Bwana asifiwe. Hapo awali nimesema maneno inatumwa na roho, inakaa kule hewani, inangojea kwenye inatumwa, na wakati inafika inakufikianga in a positive way or in a negative way. Bwana asifiwe. Naye huyu mtu wa Mungu anauliza, mkinena maneno, hebu rudia tena mchungaji.
Vivyo hivyo na ninyi mkinena maneno yasiyoeleweka
Vivyo hivyo na nyinyi mkinena maneno isiyoeleweka katika akili.
katika akili, mtu atajuaje mnalosema? Kwa maana mtakuwa mnasema hewani tu.
Bwana asifiwe. Yaani naweza kuja nikwambie jambo naye useme huyo mtu nimemwachia Mungu. Si ndio tunasemanga sisi wa Kristo? Mundu ũcio ndamũtigĩra Ngai. Na ukimwachia Mungu ashakutenda tayari. Ashabomoa kenye alikuwa anataka kubomoa. Na ndio maandiko inauliza.
Swali kwa kila mtu. Baadhi ya wale watu wengine tuko nao, watu wengi tuko nao siku ya leo, wanalia kwa sababu ya matamshi ya kwenye walizaliwa, kwa matamshi ya kwenye waliokokea, kwa matamshi ya mahali wako. Bwana asifiwe. Na kushindwa na kuigeuza zile maneno. Leo nataka nikwambie, mtu akikwambia haufaulu, mwambie nishafaulu tayari in Jesus name. Jina lako linaweza kufuatilia matatizo kwa sababu jina lako Wanjiru halikuwa limebarikiwa, halikuwa limeoreka, halikuwa liko na masomo, halikuwa na mambo mazuri unaweza simama nayo, kwa sababu kuna mtu aliitamkia wakati ule mtoto alikuwa kwa mimba ya mama yake, na alipozaliwa ile roho ilipoamka ikaingia kwake alipofikisha miaka 12. Kwa hivyo katikati ya maisha yake ya mienendo ameishi na ile shida, na wakati ulipoitwa ile jina unakuta unafuatwa na ile roho, kwa maana zile matamshi zilikosa mtu wa kuikosoa. Anza kujiangalia, anza kujiangalia. Nataka tukimbie Ecclesiastes ama Mhubiri 10:20.
Usimshutumu mfalme hata ikiwa ni katika mawazo wako,
Bwana asifiwe. Praise God. Sasa hapa kuna vitu nataka uangalie chini ya hizi maandiko. Unaweza simama mahali uanze kunena mambo ya mtu mkubwa kukuliko. Hebu endelea hiyo basi ndio niiweke vizuri.
au kumlani tajiri katika chumba chako cha kulala.
Au kumlaani tajiri katika chumba chako cha kulala. Hivyo ni kusema aje? Mtu ni mkubwa ama ako na cheo kubwa kukuliko, na ulipomuona tu hivyo roho yako ilimdharau, ukaanza kumlaani na uko roho ndani ya roho yako. Bwana asifiwe. Mtu amebarikiwa na anakaa maisha mazuri. Unaona kijana ni barubaru, unaona anaendesha gari smart, na unaona maisha yake inasonga vizuri, lakini ulipomwangalia tu vile, maneno zenye unasema kimoyomoyo zinaanza kulaani, na ile laana huwa inaonekana. Watu wale huwa wanaposti picha kwa mitandao, familia yako iko nzuri na unaonekana nzuri. Kuna mtu mwingine anaiangalia anauliza mtaisha lini? Bwana asifiwe. Au marafiki zangu mahali. Praise God. Ukiposti gari yako vizuri na hiyo gari ulinunua juzi, kuna mtu mwingine anaiangalia anauliza utaifanya ajali lini nayo. Ukiposti nguo nzuri, siku hizi unavaa za baki, maisha ni tamu vizuri, na unataka tu kujivinjari, umekaa tu mahali chini na tumaji. Haleluya. Bwana asifiwe sana watu wa tumaji. Praise Jesus. Mtu mwingine anauliza utasambaratika lini? Yaani na mkono yeye karibu labda, ama amekuonea tu kwa posti zako. Yaani unakuta mtu anaanza maombi, anaingia kwa fasting na anaposti mimi kwa mahali nikiomba. Mwingine anasema mambo ikurudie. Jifundishe kusema hapana. Hata ukiposti kitu yako sema mimi nimejizingira, hakuna chochote kitanifuata. Praise God. Yaani mtu analaani mpaka mfalme na unalaani kimoyomoyo. Yaani nakuonyesha hivi, unakaa na mtu hivi, anakuangalia tu hivi na anacheka tu, lakini ndani kuna Kenya anatamka kibaya. Mtu anakuchekesha na anakuja kwako na anapiga hodi, unamwekea chakula na anakula vizuri. Na anakula tu na anaona chakula ni mzuri, lakini hata kama ameilaani, kesho unakuta friji ilizima tu zimejaa wadudu. Ukiona mtu wa aina hiyo, kimbia mbio, huyu si rafiki. Praise God. Twende kwa hiyo verse nyingine. Nimesema tutakimbia tu mbio kwa sababu ya muda na wakati. 2 Corinthians 4:13, mstari wa 13.
Imeandikwa,
Imeandikwa. Hao wa Korintho walikuwa wanaongeleshwa. Imeandikwa.
niliamini,
Niliamini, kwa hiyo nimesema.
kwa hiyo nimesema.
Bwana asifiwe. Praise God. Leo asubuhi tumeambiwa tupokee grace, neema. Bwana asifiwe. Tulisema asubuhi tumepokea silaha ndio tuweze kuwindana na
Kwa hiyo nimesema, kwa roho
Kwa hiyo nimesema kidogo tu, kenye unasema unakiamini. Kwa hivyo kitu ya kwanza ndani yako unaamini, alafu unatamka. Kuna kitu naongea? Bwana asifiwe. Unaenda kwa soko na kuna msala ulisukumiwa, akili zako zikawekwa mawazo, ati ukifika pale kwa ule mtu vitu zinakuongelesha kama masauti ya wanyama, zinaongea ndani yako, zinakwambia kopa, na uko na pesa kwa mfuko, kwa sababu kuna mtu alikunenea roho ya kukopa. Praise God. Unatokea tu hivyo kwa barabara, unasikia tu uende ukiendanga, kama venye mtu anaamkanga anasikia sitaki chochote kile, lakini kuna sauti inakuongeleshanga, wewe nenda tu, toka uende tu. Lakini kuna mahali kuliandikwa wewe utaenda ukiendanga. Bwana asifiwe. Hizi maneno ndio tunaambiwa kwa sababu tuliamini. Nena sasa, cha ubaya haitakupata. Uanze kugeuza zile maneno zilisemwa kinyume na wewe. Bwana asifiwe. Unajua tulidhani tulipookoka kila kitu itaenda nywee. Ati kwa masomo hata huwezi soma itajiingiza kwa akili kwa maana umeokoka. Ukitaka kazi itajileta tu maana umeokoka. Bwana asifiwe. Tukiokoka tulikuwa tunadhani wewe ukisimama kuimba pesa zinajileta tu. Praise God. Ukisimama kufanya kila kitu unapokea tu baraka tu. Hata zile misemo watu wanasema zitakupata kama umelala, chunga zaidi. Bwana asifiwe. Hata kwa ndoa wenye wanasema Mungu alisema atakuja, kwa hivyo hata nisipooga bado nitaolewa. Chunga. Bali kuna misemo huwa inafuata mwanadamu, kwa maana kuna mtu aliona nyota yako na akasema hautoboi. Naye maandiko inaturudisha, inasema ya kwamba kukifundishana kwa Biblia, Yesu anasema ya kwamba kwa maana tuliamini, wacha tunene. For example, mimi walisema sisongi kimaisha, lakini kwa maana najiamini na naamini yule Mungu ako ndani yangu, nitasonga, wapende wasipende. Bwana asifiwe. Leo hii ukiamini chochote kenye unaamini, alafu utamke matamshi kwa mdomo, huwa inawekwa wakfu mbinguni. Ukiamini unaenda mbali na utamke na mdomo yako naenda mbali, itatimia. Kwa haraka sana tuingie katika kitabu ya Zaburi 41 chapter 5. Uone jamaa anaitwa David, ndio uende ukielewa. Psalms 41 chapter 5.
adui zangu wanasema kwa hila,
Adui zangu. Imagine huyu ni David na anajua anakuwa na maadui, na kando na kujua wanamuongea kama hajui. Bwana asifiwe. Praise God. Maadui zangu wananiongea kwa hila, eh?
lini atakufa?
Wanauliza huyu mfalme atakufa lini? Kama Daudi anaongeleshwa hivyo, na wewe je? Kuna watu wanakuonanga, wanakuomba vibaya, wanakufanyia vibaya, lakini bado ugali uko pamoja. Bwana asifiwe. Maelfu wa watu na huko nje wanaweza kuwa kila siku wanakutamka mabaya, wanakusema mabaya, wanakusema mabaya, lakini Mungu yupo, kwa maana ukijua hii siri, Mungu anaondoa hii yote. Bwana asifiwe. Praise God. Maandiko yanasema ya kwamba haijalishi vile hao watu waliongea, Daudi na yeye alirudi akawapiga na jambo moja. Psalms 118 mstari wa 17. Maadui wake walikuwa wanasema, na huyu atakufa lini? Bwana ni agocwo. Kuna watu wanaonanga huko unatembea wanauliza, na huyu mambo yake itasimama lini? Na huyu ndoa yake itaisha lini? Na huyu watoto wake watasambaratika lini? Wacha nikupatie jibu. Daudi hakusitasita, ila tu alisimama na akasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayatangaza matendo ya Bwana.
Sitakufa bali nitaishi, nami nitayatangaza matendo ya Bwana.
Sio kama unielewa venye nasema. Geukia mwenzako mwambie amini na unene. Daudi alitamkiwa mabaya na akajua haya ni wa maadui wangu na kwenye wako hawanitakii mazuri, kando na hayo wanataka nife. Naye aliwapiga na neno moja. Mchungaji, nasema aje? Psalms 118:17.
Sitakufa
Sitakufa, inua mkono useme hivyo. Kwa maadui wako wenye wanakungoja uharibike, uishe na usambaratike. Sitakufa bali nitaishi, nami nitayatangaza matendo ya Bwana.
bali nitaishi, nami nitayatangaza matendo ya Bwana.
Nimekufundisha kunena. Unaamini alafu unanena. Unajiita na jina I know myself. Kile nitasema na mdomo yangu najua itatimia. Bwana asifiwe. Kimbia nami katika kitabu ya Isaiah 54:17. Ukiamini kwa vitu zote, vita mingi Mungu anakupigania. Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu ya Isaiah, inua mkono useme nyuma ya mchungaji.
Hakuna silaha itakayofanywa dhidi yako itakayofanikiwa, nawe utauthibitisha kuwa
Hakuna silaha itakayofanywa dhidi yangu itakayofanikiwa, nawe utauthibitisha kuwa mwongo kila ulimi.
muongo kila ulimi utakaoushtaki.
Bwana asifiwe. Ulimi wako uko na nguvu. Kenye umeshtakiwa, maandiko yanasema hakuna mshale utakaofanya kazi. Praise God. Kwa hivyo kuna uwezo wa kugeuza zile maneno. Ulimi wako uko na nguvu, kama vile proverb inasema uko na nguvu ya kubariki na kulaani. Maandiko yanasema ya kwamba hakuna mshale, haijalishi walisema nini. Wakati ulipozaliwa walichukua nyota yako, wakasema hausomi ni sawa, wakasema huoi ni sawa, hununui mashamba ni sawa, hautahubiri ni sawa, hautaendesha magari ni sawa, lakini kwa sababu nimejua na nimeliamini ndani yangu, niko na uwezo wa kubadilisha hizi maneno, ndio nisonge na masomo na watoto wangu, ndio niweze kujinunulia kenye babangu hakununua, ndio niweze kupaa watu wetu kwenye hawakupaa, ndio niweze kukaa maisha mazuri yenye watu wetu hawakuweza. Maana maneno haifutwi, ni kugeuzwa, inageuzwa. Bwana asifiwe. Matthew 5:38. Tunaenda mbio. Matthew 5:38. Hii ni wakati wa Yesu alipozaliwa, alipata area zote zikifanya mambo tofauti na kenye walikuwa wanafikiria. Kama ni wakati wa mashamba, kununua mashamba, watu walikuwa wanapigana vita, maana mwenzake amechukua shamba na nguvu. Wakati watu wanataka kuoa, ukitaka kuchukua bibi ya wenyewe utachukua by force na utajipigania. Yesu akakuta watu wakiuza hata kwa masoko, wakiuza hata kwa kanisa, wanaifanya kama soko. Wakati Yesu alipata watu wakijipiga, wakipigana wao wenyewe, akasema kwa hii maandiko,
Mmesikia
nimesikia
kwamba ilinenwa,
kwamba ilinenwa jicho kwa jicho.
jicho kwa jicho,
Unasikia nani alisema? Yesu alipokuta alisema, alipata maandiko ilisema ilinenwa.
jicho kwa jicho na jino kwa jino.
Jicho kwa jicho na jino kwa jino. Ni nani alipata? Sema Yesu. Bwana asifiwe. Lakini hizi maneno zilinenwa, ndizo sasa naye mwenyewe alikuja kuzigeuza. Halafu
Lakini nawaambia, msishindani na mtu mwovu.
lakini nawaambia usishindane na mtu muovu. Mwenye anakukimbiza usishindane na yeye. Mwenye anakuandikia maneno machafu usishindane na yeye. Mwenye anajaribu kukugonga ndio ushi achana na yeye. Mwenye anasema hauna kitu achana na yeye.
Lakini kama mtu akikupiga kwenye shavu la kuume,
Lakini mtu akikupiga kwenye shavu la kiuno,
mgeuzie Joho lako mwachie achukue na koti pia.
Bwana asifiwe. Ila sio wacha kujisumbua. Wacha kujisumbua. Bwana asifiwe. Mwambie wacha kujisumbua. Yesu alikuja kugeuza maneno. Na ndio maana hapo mbele amesema penda adui lako. Maana adui lako alikuwa ameambiwa ataishi na chuki. Alipokuja Yesu akageuza zile maneno. Wale watu walikuwa wanapigana panga kwa upanga, jicho kwa jicho, eneo lote lile unakuta mambo tu ni vita. Alisema ukipatiwa hili peana lile lingine, na mtu akitaka isema mpatie hata hili lingine, Mungu akupiganie. Lakini zile matamshi zilinenwa, ndio Yesu alikuja kugeuza. Ndio maana kuna wakati ulifika akapata jamaa anaitwa Petro, akamuita. Hebu tusikie hiyo maandiko, Mathayo 5:43 to 44.
Mumesikia kwamba ilinenwa,
Mmesikia? Hebu sikia. Kila kitu ni kwamba na ni kuigua. Nimesikia kwamba ilinenwa ati leo ndio mwisho yako ya mashida. Tugeuze maneno. Nimesikia ilinenwa.
mpende jirani yako na mchukie adui yako.
Mpende jirani yako na umchukie adui yako.
Lakini ninawaambia, wapendeni adui zenu,
Lakini ninawaambia, ni nani anaongea maneno ya kugeuza? Nimesikia imeandikwa, chukia. Naye Yesu akasema nimewaambia, tuendelee,
wapendeni adui zenu
wapendeni adui zenu na waombeeni wanaowatesa ninyi.
na waombeeni wanaowatesa ninyi.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiona mtu anakuombea mabaya, akupendi, mpende zaidi. Lakini ile maneno ilitamkwa, lazima utaitamka na kinywa chako. Walikuwa wamesema chuki ndio itaishi, lakini leo nimesema chuki haitakuwa. Na uamini ndani yako, na kenye umesema itakuwa the way umesema. Bwana asifiwe. Tena tukimalizia Yohana, kitabu ni ya Yohana 21:15 mpaka 17.
Walipokwisha kula,
Walipokwisha kula.
Yesu akamuuliza Simoni Petro,
Nataka tumalize na hii verse. Bwana asifiwe. Huyu ni Yesu, na katikati ya mienendo yake na the 10, the 12 disciples, kuna mtu mmoja alikuwa anapenda hapo anaitwa Petro. So wakiwa wanakula, hii msemezo ama hizi maneno zilitoka hapo.
Je,
Yesu akauliza Petro, je,
Simoni mwana wa Yohana,
Simoni mwana wa Yohana,
unanipenda kweli kuliko hawa?
unanipenda kweli kuliko hawa? Na anakumbuka kama siku zilikuwa alikuwa amemkana mara ngapi? Mara ngapi? Mara tatu.
Yeye akamjibu, ndiyo Bwana, wewe unajua ya kuwa ninakupenda.
Yeye akamjibu, ndiyo Bwana, wewe unajua ya kuwa ninakupenda.
Yesu akamwambia, lisha wanakondoo wangu.
Yesu akamwambia, lisha wanakondoo wangu. Nitarudia tena mchungaji, Yohana tena hapo 15.
Walipokwisha kula, Yesu akamuuliza Simoni Petro,
Walipokwisha kula, Yesu akamuuliza Simoni Petro, je, Simoni,
je, Simoni mwana wa Yohana, unanipenda kweli kuliko hawa?
Hiyo ni mara ya kwanza Yesu alipomuuliza.
Yeye akamjibu, ndiyo Bwana, wewe unajua ya kuwa ninakupenda.
Yeye akamjibu, ndiyo Bwana, wewe unajua ya kuwa ninakupenda. Alifanya aje? Alitamka. Alifanya nini? Alitamka. Twende hii.
Yesu akamwambia, lisha wanakondoo wangu.
Yesu akamwambia, lisha wanakondoo wangu.
Yesu akamuuliza tena, Simoni mwana wa Yohana, wanipenda?
Yesu akamuuliza tena, Simoni mwana wa Yohana, wanipenda?
Petro akamjibu,
Petro akamjibu tena, ndiyo Bwana, wewe unajua
ndiyo Bwana, wewe unajua ya kuwa Yesu akamwambia, chunga kondoo wangu.
Yesu akamwambia, chunga kondoo wangu.
Kwa mara ya tatu Yesu akamuuliza Petro,
Kwa mara ya tatu Yesu akauliza Petro, Simoni mwana wa Yohana.
Simoni mwana wa Yohana, unanipenda?
He, Simoni akakasirika.
Petro akahuzunika sana kwa kuwa
Kahuzunika sana. Anaona Yesu ni kama anamchezea.
Yesu alimuuliza mara tatu, unanipenda?
Kwa kuwa Yesu alimuuliza mara tatu.
Akamjibu, Bwana, wewe
Maka hapo, Bwana, wewe unajua yote, unajua ya kuwa ninakupenda.
unajua yote, unajua ya kuwa ninakupenda.
Hapo hapo Yesu akajua Simon amekombolewa. Kenye ilituma akandwe mara tatu, kenye ilituma aone si Yesu alikuwa na yeye. Yesu akaona ndani ya huyu mtu sasa sio mwenye alikuwa anaona mara ya kwanza. Akaona zile matamshi ameamini, na akaamini ya kwamba yeye ataenda kulisha kondoo, na akaamini kwa uhakika, kwa sababu amesema, ametamka na mdomo, kweli ananipenda. Bwana asifiwe. Inawezekana ulitamkiwa mabaya na haujui. Inawezekana kenye napitia ulipitishiwa kama bado haujui. Inawezekana kwa uhakika kuna mtu aliongea kinyume na ukasikia na haukujua venye utafanya. Leo Mungu amekukomboa. Bwana asifiwe. Ukisimama na miguu yako, nataka useme tu few words. Sikuwa najua na nimejua leo. Uamini ndani yako kile utasema itatimia. Kama ulikuwa umeandikiwa utasa, sema nimeamini mimi si tasa na leo nitazaa. Utasa ile ni wa mwili ama wa kiroho, ama pesa, utasa wa pesa. Kama kuna barua iliandikiwa mbaya, misemo ikasema na ikatumwa kwa umbali. Saa zingine tunatumiwa, kuna maandiko utaendelea kujisomea hapo. Kuna maandiko yanasema ya kwamba hapo hapo kwa ufalme kuna vitu ziko nyumbani kwetu, ukiongea huwa zinasikia. Na hizi misemo ama roho huwa inatumia wanyama bado. Na wakati ulitumiwa mnyama, unaweza lala ukiota na ule mnyama. Kama umetumiwa roho ya nyoka ikutawale, ushinde ukizunguka, utaishi kuota na nyoka. Kama umetumiwa ndege fulani, utaishi kuota na panya ama paka. Utaishi kuota na makonokono. Utaishi kuona na maroho mabaya. Zile vitu unaota nazo ndizo unasukumiwa. Roho ya konokono, maisha yako inakuwa tu haisongi. Bwana asifiwe. Nataka tusimame leo na miguu yetu.